Kauli mbiu ya mwaka huu ni bila kuacha yeyote nyuma, kwa kupanua ufikiaji endelevu wa mpango wa uzazi kwenye janga la korona na zaidi. Mpango wa uzazi duniani uliadhimishwa kwa mara ya kwanza tarehe 26 Septemba mwaka wa 2007 na mashirika 10 ya kimataifa ili kuongeza kuelewa mpango wa uzazi na kuwezesha wapenzi kufanya uamuzi sahihi kuhusu kuanzisha familia. Katika hafla ya kuadhimisha siku ya mpango wa uzazi, Waziri Msaidizi wa Afya Rashid Aman alisema katika muongo mmoja uliopita, Kenya imepata ukuaji mkubwa katika kufanikisha matumizi ya njia za kisasa za mpango wa uzazi.
Statistics from the Kenya Health Information System show that for the financial year 2019-2020, family planning visits dropped to about 5 million visits from about 5.4 million visits the previous year. This, of course, can be attributed to several factors during this time of the COVID pandemic, including reduced hospital visits and loss of income due to the pandemic.
Na kuwa janga la korona limeathiri vikundi vilivyotengwa katika kuafikia njia za mpango wa uzazi.
In Kenya, the pandemic has exposed inequalities in access to contraception that need to be addressed. While contraception services have remained largely accessible to people in the high income brackets, marginalized groups and persons living with disability have not been so lucky. A significant number of Kenyans lost their sources of livelihood due to COVID-19, and this has seen them prioritize the provision of basic needs for life and for their families as opposed to reproductive health care.
Kulingana na makadirio ya idara ya idadi ya watu ya Umoja wa Mataifa, mnamo mwaka wa 2020, kati wanawake milioni 214 katika nchi zinazoendelea walitaka kuzuia au kuchelewesha ujauzito ila hawakutumia moja aina ya kisasa ya mpango wa uzazi ya kuaminika.
Additionally, an even larger number of Kenyans in rural and remote areas were unable to make hospital visits either due to distance or to minimize the risk of contracting COVID-19. These inequalities pose a risk of reversing the progress Kenya has made in enabling access to modern contraception.
Joy Nzula, Undugu TV.